Yes, ni pambano la raundi 8, ni pambano kati ya Paul Magesta dhidi ya Oscar Richard. Ni pambano ambalo Said Chino anakuambia hii ni rematch, na mara ya mwisho alicheza Ubungo Plaza
Ya, hii ni ya ilikuwa Ubungo Plaza. Hii ni
na Paul Magesta akakubali.
akapoteza kwa point. Kwa hiyo leo ni Paul Magesa tunaangalia kaja na nini, maana amekuja kujiuliza.
Ndio.
Ya.
Yes, ni pambano la aina yake, pambano la raundi 8. Yes, ni Oscar Richard ni huyo mwenye gloves nyekundu na trunks zake nyeupe zenye ufito wa kijani, lakini pia Paul Magesta ni huyo mwenye gloves nyeupe na trunks zake nyeusi na upande mweusi upande wa blue. Ni raundi ya kwanza, pambano la raundi 8 ni Knuckles. Paul Magesta anakabiliana na upinzani kutoka Knuckles, nikiwa namaanisha anakabiliana na Oscar Richard Duge. Oscar Richard mara ya mwisho alipoteza dhidi ya Tony Rashid.
Richard fight ya mwisho aliyopoteza dhidi ya Tony Rashid.
Ndio alipoteza dhidi ya Tony Rashid, lakini pia vile vile si bondia kubeza kwa sababu aliwahi kumtandika vizuri Sabelo Ngebinyana kutoka nchini Afrika Kusini.
Ya.
Aliwahi kumtandika vizuri kabisa mpinzani wake, nikiwa namaanisha Hassan Ndonga kutoka katika pambano la Safari ya Bichi. Kwa hiyo ni bondia mzuri, bondia viwango kutoka na Kozim, lakini pia nitakupa takwimu za wapinzani wote, nikiwa namaanisha Oscar Richard ambaye ni mpinzani wa Paul Magesta, lakini pia na Paul Magesta mwenyewe. Yes, jabu imekubali, imetua kwenye uso wa Paul Magesta. Paul Magesta mwenyewe siku ya kutangaza fight alisema haki itendeke, lakini naona anapiga body punch, anapiga vizuri, anapiga combination vizuri, lakini kuna namna gadi yake imekuwa ni dhaifu. Lakini hata ukitazama tumbo lake pia Said Chino unaona kuna shida kama haja train kwa kutosha hivi, ukilinganisha pia na body ya Oscar Richard. Hii pia Said Chino unaionaje?
Hata mwanzoni fight ilikuwa hivi hivi, mwanzo zilikuwa hivi hivi. Kwa hiyo ngoja tuangalie leo wamejipanga vipi, kwa sababu hii ni raundi ya kwanza. Unajua raundi ya kwanza ni raundi ambayo kila mtu anakuwa hayuko huru, anacheza akimsoma opponent wake. Sasa tujajua raundi ya pili wataingia katika mfumo gani au makocha wao watawarekebisha nini. Ngoja tuangalie.
Yes, ni raundi ya kwanza, pambano la raundi 8, Paul Magesta kutoka blue corner dhidi ya Oscar Richard kutoka blue corner. Wanapigana vizuri, ngumi zinafika. Yes, raundi ya kwanza imetamatika na mwamuzi ni yes, Oscar Richard ni huyo mwenye gloves zake nyekundu. Yes, amemweka kwenye kona vizuri Paul Magesta mwenye gloves zake nyeupe, lakini Oscar anacheza orthodox, lakini pia Magesta naye anacheza orthodox. Wote ni mabondia ambao wanacheza stance moja. Yes, kitazama vizuri gadi ya Magesta ina shida, ngumi zinaingia kutoka kwa Oscar Richard, lakini pia kwa namna ambavyo wanacheza kuna uelekeo, unaona hii fight inaenda kuisha raundi zote 8 Said Chino au
Mara nyingi fight zao wakipiganaga huwa wanamaliza, kwa sababu hata huyo Paul Magesa mwenyewe ni bondia ambaye ukimwangalia unaweza kusema kama vile anaweza asimalize, lakini ni bondia mgumu. Bodi yake, bodi ya appearance yake inaonekana kama ni bondia mteke, lakini ni bondia mgumu. Na kingine pia sifa yake kubwa ni mvumilivu, mvumilivu sana wa ngumi. Yeah. Labda akutane na ngumi ashuke, lakini tofauti na hivyo basi fight wanamaliza.
Ndio. Na Oscar Richard amecheza mapambano 23. Katika mapambano 23 ameshinda 13, 4 ameshinda kwa KO, lakini 8 amepoteza. Hajawahi kupigwa KO na amesare mapambano mawili. Ni daraja ama uzito wa fedha, na ana nyota 1.5. Ni bondia nambari 318 kidunia Kati ya mabondia 1691 na ni bondia nambari 6 Tanzania kwa uzito wake kati ya mabondia 47. Anacheza orthodox, lakini pia amepoteza mapambano matatu tu na kushinda mapambano takribani sita, mapambano sita ameshinda na sare ni pambano moja. Oscar Richard Duge kutoka Narcos Gym. Lakini nitakupa pia na takwimu za Paul Magesa ambaye huyu ni mpinzani wake ambaye anakabiliana naye kwa siku ya leo. Saidi Chino,
Naam.
rhythm ya mchezo 50-50, kuna mzani umeelemewa sehemu moja ama la?
Fight bado kwamba vijana bado kila mtu anataka kuonyesha alichokifanyia mazoezi. Yaani hapa kuna blazangu mmoja mtu wa ngumi sana anaitwa Tofa Tofanga. Yupo pande za Mbeya saizi na imani hata sasa hivi mwenyewe atakuwa anaangalia boxing. Bwana Tofa Tofanga anakuambia 56 57 5 hawaogopi wakimbii, ndio hii fight watu hawaogopi wakimbii, muda wote zinapigwa. Kwa hiyo 56 57 5 hatuogopi hatukimbii.
56 50, ndio.
Kwa hiyo naamini hata hii fight 56 57 5 watu hawaogopi wakimbii, muda wote unaona wanapigana. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kazi. Watu wanawashiana moto.
Yes, Paul Magesa amecheza mapambano 12. Mapambano 12, ameshinda mapambano manne, moja tu ameshinda kwa KO, amepoteza mapambano matano
Bwana,
Mwisho wa raundi ya pili.
na ametoka sare mapambano matatu.
Kumbuka kwamba Zoa pamoja mkongwe wa boxing, bila kusahau Karume Kenge, mwenyekiti wa ngumi Tanga. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya tatu.
Ni raundi ya tatu. Kama nilivyokuambia kwamba hii fight kwa mtazamo wa nje na kwa ndani vitu viwili tofauti. Naona vijana bado wanawashiana moto.
Yes, so mechi rahisi
So mechi rahisi. Hao huwa wakikutana inakuwa ni dabi.
na rematch.
Hii ni mechi.
Yes, wamekutana tena Mafia Boxing Promotion wameweka fight nzuri, lakini nikukumbushe tu unatupata kupitia Crown TV katika kisimbuzi cha Azam na channel namba 415, lakini pia kupitia Azam Max pia unatupata popote pale ulipo duniani. Nikukumbushe pia Zakim Mbagala pale Wasafi TV wanafanya maajabu. Wa Tanzania wamekusanyika wanaangalia ngumi ya Tanga moja kwa moja kutoka Tanga jijini hapa. Lakini pia vile vile nikwambie tu main card ni Kalolo Amiri, yeye anacheza na Sandeep Kumar kutoka nchini India. Ni pambano la ubingwa, pambano la PST. Gadi kibanda, gadi kinanda. Yes, anaweka gadi, anapiga, anaachia. Light yake imekuwa ikitua vizuri. Duge, light yake imekuwa ikitua vizuri katika mwili wa Paul Magesa. Kwa namna ambavyo unamtazama Oscar, ni bondia ambaye anapenda kuanza na light au kulingana na mchezo huu anaanza na light anamaliza na jab?
Nani Paul Magesa?
Oscar.
Oscar ni bondia ambaye ana box. Yeah, yani bondia ambaye anapenda acheze. Yeah, anapenda acheze, lakini huyu Magesa yeye mfumo wake ni weka tuweke.
Ndio. Weka tuweke, yani ukipiga na mimi napiga.
Yeah, weka tuweke. Yani piga nikupige, umeona kinachotokea hapo? Ukiweka na mimi naweka, ndio kinachotokea hapo. Na ndio maana hata mwanzo nilikwambia kwamba hii ni hatuogopi hatukimbii, ndio hii.
Yes, amewekwa kwenye kona lakini anajitahidi kutoka, anajitahidi kutoka.
Yeah. Yeah, yani kwamba weka tuweke.
Anaondoka kwenye kona, japokuwa Duge anamkatia lingi, anapoenda anasogea, anapoenda anasogea, anajaribu kumpelekea light lakini ametoka, amerudi tena kwenye kona, na hivi ndivyo era ya boxing, unapigana, unatoka, unatembea kidogo, tunaona footwork, tunaona palms, tunaona ufiti ambavyo ulivyotumia katika mwili, na ni pambano zuri, sababu Oscar akifunga gadi kafunga, lakini pia Paul Magesa akishambulia na yeye kashambulia.
Yeah.
Paul Magesa ni bondia ambaye anajua namna ya kucheza na bondia kama Oscar Richard, bondia ambaye ni mzuri kwenye kupigana, mzuri kwenye kubox kama ambavyo Chino anavyosema. Hii ni raundi ya tatu na ni raundi ya aina yake, pambano la raundi 8 katika ngumi ya Tanga, kura yangu maendeleo yangu leo, lakini burudani ni yako wewe mtazamaji unayotazama kupitia Crown Media, Crown TV katika kisimbuzi cha Azam Channel namba 415 kupitia Azam Max, pia popote pale ulipo duniani unatupata. Wasafi TV pia nao tupo nao pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Raundi ya tatu imetamatika.
Ni raundi ya 4. Nilikwambia Bwana Somba, kile unachokitegemea kinatakiwa kiko tofauti. Unaweza ukasema kwamba hii fight itaishia hapa, itaishia hapa, ila nimekwambia watu wanaweza wakalima mwanzo mwisho, kwa sababu Paul Magesa ni bondia mvumilivu. Kadri raundi zinavyozidi kwenda ndo wanavyozidi kuchangamka.
Yes, mpaka sasa ni raundi ya 4, lakini wote wameonekana wakiwa na energy ile ile, nguvu ile ile, lakini wote wanacheza. Na kuna kitu likizungumza Saidi Chino kulingana na body fitness ya Paul Magesa, akasema hata fight iliyopita wote walionekana hivi hivi, lakini watu walilima.
Yeah.
44
Hii ni ya 56, 57, 5.
56 57 5, hatuogope tukimbie.
Ya, waogopi tukimbie huyo bwana Tofa, Tofa Tofanga huyo.
Ndio. Yes, unatupata kupitia Crown Media, Crown TV kwenye kisimbuzi cha Azam, lakini pia channel namba 415 na kupitia Wasafi unatupata pia vile vile pale Mbagala za Kim, watu wamekusanyika wanatazama vitasa popote pale, watu wanaangalia vitasa, watu wanaangalia masumbwi, watu wanamwangalia Paul Magesa akicheza na Oscar Richard Duge katika ngumi ya Tanga, lakini pia vile vile main card Kalolo Amiri dhidi ya Sandrip Kumar kutoka nchini India. Mkanda wa PST ndio mkanda ambao unagombaniwa, na hapa ni Tanga, hapa ni Mkwakwani, hapa ndipo ambapo vitasa vinaunguruma hapa moja kwa moja kabisa. Mtu anapigwa, mtu anakaa, mtu anapokea panchi, mtu anakubali, lakini wote kama wanawindana sasa hivi. Nianze ni kuanze, Paul Magesa, Oscar Richard, kila mmoja akiamua kuweka gari kaweka, akiamua kusimama anasimama, wote wanatembea, wote wanacheza. Sifa ya kocha la Majaa katika mabonde yake ni ipi?
Sifa ya kocha Ramaja ni mwalimu mzuri sana sana, naona kwenye kumfundisha mwanafunzi kwenye, kwa sababu mfumo wa mabondia wengi sana wa nini wa wanakozi wanapenda kubox. Yeah.
Ndio, na
Na hiyo ndio sifa yake.
ni pambano la aina yake. Kocha Ubwa, unamjua kocha Ubwa?
Haya, kocha bwana anamjua kocha wake Ibrahim Class.
Kocha wa Ibrahim Class anatazama vitasa na ndivyo watu wa ngumi tulivyo, akicheza nani akicheza nani, watu tunafuatilia, watazame, kwa sababu unajua pia kuna kujifunza.
Ya, namfahamu sana. Ya, lazima watu watazame mawe.
Kuna namna ambavyo wenzako wanacheza, unaangalia makosa yao, kuna vitu unachukua.
Of course. Kuna vitu utambulia viwili vitatu vitakusogeza sehemu fulani.
Ndio. Yes, Paul Magesa ana dunk, ana bob, anacheza, anapiga jab, anapiga body punch, anataka kupangua gadi ya Oscar, lakini round imekwisha.
Mwisho wa raundi ya 4. Kumbuka kwamba pambano hili ni pambano la raundi 8 ambapo red corner.
Yes, ni raundi ya tano, raundi ya tano ya pambano la Oscar Richard Duge dhidi ya Paul Magesa. Ni raundi ya tano, pambano la aina yake, ngumi ya Tanga, kura yangu, maendeleo yangu. Saidi Chino, kwa namna ambavyo unavyoona raundi hii imeanza, kwa namna gani, kuna kitu kinaendelea kuongezeka kadri ambavyo raundi zinaongezeka?
Kila mtu anazidi kujitafuta, wenyewe anakuambia kila mtu anazidi kujitafuta, ndio hii fight. Kwamba kila mtu anazidi kujitafuta, hii ndio hii fight. Kila mtu anataka kuonyesha makali yake, kila mtu anatafuta nafasi, kila mtu anaitafuta ile knockout ya mama. Ajue knockout ya mama anaishi nayo vipi. Kwa hiyo ngoma bado ngumu.
Yes, Chino anakuambia ngoma bado ngumu, lakini ni raundi ya tano katika raundi 8 ambazo zinachezeka, lakini pia ni fight ya aina yake, fight ambayo imewakutanisha vijana ambao walishawahi kupigana Bongo Plaza, na Oscar Richard alitoka na ushindi, lakini Oscar akiweka gadi ameweka, Paul Magesa akiweka yes, jabu imefika. Jabu tena anataka kufungua, lakini kwenye gloves za Paul Magesa bandage imefunguka. Kuna uhitaji, yes, ifungwe ili iwekwe sawa.
Moja, Paul Magesa ni moja kati ya mabondia ambao wagumu sana. Ila body appearance yake unaweza ukaona kama vile ni bondia mteke, lakini haiko hivyo. Kwa hiyo ni wagumu sana. Kwa maana nikasema mwanzo kwamba hata hii fight kama anaweza kuichukua Oscar Richard, lakini pia itakuwa ni sivyo kama wanavyotegemea watu.
Yes, raundi ya tano, pambano la raundi 8 na sasa Duge na Paul Magesta tena ndani ya ulingo, ndani ya kamba 4, ndani ya kona 4. Na nikukumbushe tu mwamuzi ni Ramadhani Mkwayu, lakini pia nikwambie tu ni fight ambayo inawakutanisha tena kwa mara nyingine. Ni fight ambayo ni kama rematch ukiachana na ile fight ya kwanza ambayo umekutana. Yes, Oscar Richard, bwana wewe umemuona Paul Magesta kama Muhammad Ali.
Anashtua vijoti, anashtua vijoti. Ndio kama nilivyokuambia kwamba fight bado ngoma bado ngumu, yani ngoma bado mbichi. Yaani wanachokifikiria mashabiki tofauti kabisa.
Yes, Chino anakwambia bado ngoma ni ngumu, bado ni
Ngoma bado ngumu kabisa, ngoma bado mbichi.
Said Chino vipi eh? Mbona utulii bwana?
Vijana wanasumbua sumbua, wanauliza sana maswali huko pembeni.
Ushazoea ulingoni.
Mwisho.
Yes, Duge Richard dhidi ya Paul Magesta wakionyeshana ubabe, lakini pia vile vile wote wanaonekana wana energy ya kutosha. Hakuna ambaye anaonekana amechoka, hakuna ambaye anaonekana amekata upepo, lakini namuona Mafua, mjomba Mafua akiwepo hapa akihakikisha kwamba ring yote inakuwa safi, maji yakidondoka basi anafuta. Unamjua Mafua? Yes, Mafua ni rais wa Mnakozi. Yes, fitness ama footwork ya Oscar imembeba. Aliteleza lakini hakwenda chini. Aliteleza lakini hakwenda chini, na hii ndio maana ya footwork. Ukitazama namna ambavyo Oscar alivyo na footwork yake, angekuwa ni mwingine tayari angeenda chini moja kwa moja na pengine ingemtoa mchezoni kwa namna moja ama nyingine. Fight ni nzuri, wanapigana vizuri, wote wamejipanga, wote wamefanya mazoezi na wote wanaonesha upinzani kwa namna moja ama nyingine. Unatupata live kutoka hapa Tanga Mkwakwani, katika jiji hili, jiji la mahaba, jiji la raha. Waja leo kuondoka mpaka pambano lishe.
Bwana, kuna pakati imemkosa pale Paulo Magesa.
Ndio kuna mbakati imemkosa kutoka kwa Oscar Richard.
Bwana, kama nilivyokuambia hii fight kwa muonekano wa nje unaweza kusema ni fight nyepesi, ila ni fight moja ngumu sana. Wa vijana wanapigana kweli. Yaani mpaka dakika hii kwamba sijui nikae upande upi. Fight ni ya moto. Round ya 6, lakini watu ndo kama wanaanza. Kwa hiyo sijui inakuwaje. Hakika leo Mafia Boxing Promotion wametuletea mawe ya maana. Tunashuhudia kweli ni mawe.
Mawe ni mawe, mawe ni mawe, mawe.
Mkwakwani hapatoshi leo. Mkwakwani hapatoshi leo.
Mkwakwani, na hii ndio ngumi ya Tanga.
Hii ndo ngumi ya Tanga. Yeah, naona.
Nakubali.
Hii ni mara ya pili kwa upande wangu kuja kushuhudia ngumi ndani ya mkoa wa Tanga.
Mara yako ya pili, mara ya kwanza.
Mara ya kwanza nilikuja kipindi anapigana Ibrahim Class, Ibrahim Mafia anacheza na bondia mmoja kutoka Kenya. Yeah. Kwa hiyo hii ni mara ya pili. Hakika watu wa Tanga wanapenda pia mchezo wa box. Nimependa hili.
Yes, Tanga ni sehemu ambayo watu wanapenda ngumi. Yes. Yes, yes, yeah, ndio. Kuna yes, punch mbili tatu kaitika. Kaitika Paul Magesta. Anapiga pakati, anapiga double combination. Yes.
Bwana, tunaendelea ni raundi ya 7. Tunaendelea ni raundi ya 7. Kila tunavyofikiria itakavyokuwa haiwi hivyo. Haishi mpaka ishe.
Chino anasema kila ambavyo tunavyofikiria au kila ambavyo wewe unafikiria.
Ulikuwa unafikiria pengine mambo yanaweza yakawa tofauti.
Hii haishi mpaka ishi.
Bwana, nimependa raundi iliyoisha, raundi iliyokwisha Oscar Richard amepiga double combination kama 4 hivi kichwani.
Ya, kwa tofauti, lakini bado fight ni ngumu. Ya.
Yes. Katika kichwa cha Paul Magesa. Wote wana pumzi, wote wanatembea, wote wanacheza, lakini mzani kwa kweli umeelemea wapi mpaka sasa hivi kwa unavyotazama? Bado kama ambavyo alivyoanza?
Mzani mpaka dakika hii kwa upande wangu naona fight bado inaendelea.
Ndio?
Yeah, fight bado inaendelea. Kwa hiyo siwezi kutoa point kwa sababu mimi sio jaji. Ila kwa mtazamo Oscar anajitahidi sana kuscore, japokuwa hatujajua fight itaisha vipi kwa sababu mchezo wa ngumi matokeo yanaisha, matokeo yanatoka official fight ikimalizika. Ila kama fight haijamalizika lolote linaweza likatokea.
Iwe
Unaweza ukaongoza raundi zote ukaja kupigwa KO raundi ya mwishoni kabisa.
na yes, kweli unaweza ukaongoza,
Yeah. Kwa sababu ngumi ni mchezo wa makosa. Yeah, watu wanabadilishana ngumi kama vile wanabadilishana punch. Kwa hiyo yoyote atakayekutana na ngumi kali mechi inaweza ikawa imeishia hapo hapo.
ndio.
Yeah.
Na ustadi wa Oscar, ustadi wa Paul Magesa katika kupanga ngumi mpaka sasa kufikia katika raundi hii, nani amemzidi mwenzake katika uwezo wa kupanga ngumi, uwezo wa kupigana?
Anaongoza Oscar Richard anaongoza. Yeah, Oscar Richard anaongoza, kamzidi kidogo skills ya nani Magesa, lakini fight bado inaendelea kwa sababu ngumi mchezo wa makosa. Atakapofanya mtu makosa fight inaweza kumalizika hapo hapo.
Ndio.
Yeah.
Bwana, kama unavyosema ngumi mchezo wa makosa, na yeyote ambaye atakayekosea basi fight itakuwa imekwisha. Lakini sioni kama kuna kosa linaweza likafanyika katika raundi hii. Raundi hii inamaanisha sio pambano zima, raundi hii, kwa sababu
Ya round yoyote, hata round hii inaweza fight ikamalizika au round inayokuja pia fight ikamalizika kwa sababu hii ni round ya 7.
ya
Ndani ya sekunde 3 au 5 ngumi fight inamalizika ikamalizika.
ndio
Ni kwamba fight mmecheza round 12, ile round ya 12 zimebaki sekunde 5 na fight ikamalizika. Na inawezekana vizuri sekunde 3 zinazobaki mtu anapigwa chuma anashindwa kuinuka, inakuwa ni knockout.
Umesema yes, kuna jebu inafika, kuna jebu inafika kwa Paul Magesa mara mbili, jebu inafika, lakini kama anazidharau Oscar.
Ya Magesa anamwona anajaribu kuulizia body punch lakini anapiga.
Mwisho wa raundi ya 7.
Somba ni raundi ya 8.
Raundi ya mwisho hii,
Kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba kama ulikuja na matokeo yako kwamba fight inaweza kaisha raundi ya pili au ya tatu, nikwambia kwamba Paulo Magesa ni bondia mvumilivu. Ya moja kati ya sifa yake huyu bondia ni mvumilivu, anajua kuvumilia maumivu ya ngumi. Kwa hiyo fight hii ni raundi ya 8, raundi ya mwisho. Ngoja tuone raundi ya 8 kuna nini kitatokea.
raundi ya 8, raundi ya mwisho, raundi ya maajabu, raundi ya maamuzi, na tunashuhudia namna ambavyo wote wanacheza, wote wanabadilishana mikono, lakini gadi ya Paul Magesa kidogo na shida, na namna ambavyo anapokea panchi nyingi kutoka kwa Oscar. Jabu inafika, light inafika, lakini sijaona uppercut kwa muda mrefu, uppercut ama zile hooks, kama ni left hook au yes, imepita, imekuja, imepita, yes. Oscar anasema hapana, hapana, njoo tupigane, piga body punch na yes, uppercut moja imekuja lakini imepita hewani kutoka kwa Magesa kwenda kwa Oscar. Uppercut imenasa, imenasa nyingine, double punch imenasa, kubali. Yes, Oscar anashindwa nini kuunganisha ngumi? Anapiga vizuri, ana target, ngumi zinafika, lakini anashindwa nini kuunganisha ngumi Said Chino? Wakati anashambulia vizuri, amemweka kwenye target mpinzani.
Of course kwa mimi nikiangalia kwamba hata Oscar Richard pia kuna ana upepo sawa, lakini tayari kisha pungua ile speed yake. Kisha pungua speed yake. Kwa hiyo hata ile ngumi zake anazopiga tena kishapoteza nguvu. Afu na kingine kwamba Paulo Magesa kishamzoea Oscar Richard. Ya, kwa hiyo kazi bado ipo. Raundi ya 8 bado kuna dakika 1 na sekunde 6.
Yes, dabi imekuwa nzuri. Yes. Napenda namna ambavyo Oscar anapiga double punch zinafika, lakini kinachonishangaza kwa nini anashindwa kupiga combination nzuri ya kuweza kumnyong'onyesha mpinzani, lakini pia yes, kuna punch kakutana naye Oscar, Said Chino, kuna punch kakutana naye Oscar, Imemtikisa kidogo, ameamua kuweza kumtight vizuri mpinzani na ingekuwa ni knockdown.
Naam.
Yes. Yes, Oscar amekutana na panchi tena imemtikisa, na umesema kuna sekunde ambazo unaweza ukasema naweza kumaliza, lakini unashangaa mwisho wa siku mambo yanakuja yanabadilika. Yes. Right imefika. Yes. Huenda kulikuwa na KO inanukia, lakini yes, combination zinakuwa ndio tatizo kwa Oscar. Kuunga ngumi zinakuwa ni tatizo na raundi mfikia mwishoni. Yes.
Mwisho wa pambano. Sana DJ, na makofi mengi sana kwa Oscar Richard na mpinzani wake ambao walikuwa wanapigana hapa, wameonyesha show nzuri jamani, makofi mengi sana kwao. Wakati huo tunawapa congrats zao, ni kujuza ya kwamba matokeo ya majaji ninayo tayari mikononi mwangu, ambapo judge namba moja, Judge Jessica Mwenyewe, yeye ametoa pointi 76 kwa 76. Judge namba 2, Judge Saidi Chini, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. Judge namba 3, Judge Roy Monda, yeye ametoa Roy Bunda, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision. Mshindi wenu ni kutokea